Shukran sana Mwamoyo Hamza kwa taarifa hiyo. Na wakati huo huo, mwaka huu wa 2018 umejulikana kama mwaka wa mwanamke baada ya idadi kadhaa ya wanawake kuchaguliwa katika nafasi za kitaifa, serikalini na katika maeneo ya wabunge ndani na kote Marekani. Hatua hiyo ni pamoja na wale waliochaguliwa kwa mara ya kwanza katika ulingo wa kisiasa katika utawala wa Rais Donald Trump. Hapa Aida Isa ana maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kutakuwa na sura mpya nyingi katika bunge la Marekani mwezi Januari, na rekodi ya idadi ya wanawake 126 wataapishwa kuanza kazi. Hili ni kwa sababu ya msukumo mkubwa ya kuwapata wanawake zaidi kupiga kura. Kuanzia mwanzo wa utawala wa rais wa Marekani Donald Trump, maelezo yake kuhusu wanawake na sera zake vimeshawishi maelfu ya wanawake kuingia mitaani kuandamana. Wengine waligonga katika milango wakati wa uchaguzi wa katikati wa muhula wakidai mabadiliko.
What we saw with the Women's March in January.
Tulichokiona katika maandamano ya wanawake mwezi Januari mwaka 2017, mwanzo wa aina hii ya nguvu. Wanawake wengi walijitokeza kupinga matamshi ya Trump, maelezo ya jumla ya Trump.
Ikiongezewa na hasira ya wanawake, kesi za watu wa madaraka ya juu wakidai unyanyaswaji kingono katika maeneo yao ya kazi. Suala hili liliamsha mjadala wa kitaifa na kuchochea harakati maarufu zijulikanazo kama Me Too Movement. Harakati hizo pia ziliwaangusha dazeni za wanaume ikiwemo Bill Cosby ambao kwa wakati fulani alielezewa kama baba wa Marekani. Sasa kwa kujificha alituhumiwa kwa kunyanyasa kingono mwanamke miaka mingi iliyopita.
It is a victory for all sexual assault survivors.
Daktari wa zamani wa wachezaji wa gymnastics Larry Nassar alihukumiwa kwa kuwanyanyasa kingono zaidi ya wasichana 100 ikiwemo walioshinda medali za Olympic.
Even though I'm a victim.
Licha ya kwamba mimi ni mwathiriwa, siwezi kuishi maisha yangu kama mmojawapo wa waathiriwa.
Chaguo la Rais Trump kuwa kiongozi wa mahakama kuu, Jaji Brett Kavanaugh pia alishutumiwa kwa vitendo hivyo.
I believed he was going to rape me.
I have never done this.
Kavanaugh alithibitishwa katika mahakama ya juu, lakini shutuma dhidi yake zilishusha mjadala dhidi ya haki za wanawake.
Throughout American history.
Katika historia ya Marekani, hasira za kutokuwa na usawa ziliwatoa wanawake kwenye makochi yao nyumbani hadi nje ya milango kwa ajili ya kujihusisha na siasa.
Matokeo ya hasira hizo, wachambuzi wanasema, yalikuwa ni ya kipekee katika uchaguzi wa katikati ya muhula.
Voters had an opportunity.
Wapiga kura wana fursa ya kuchagua viongozi wanaowakilisha na kuonekana kama Wamarekani.
Lakini Washington bado inashikiliwa na wanaume. Wanawake ni chini ya robo ya baraza la Congress, lakini asilimia 51 ya watu kitaifa. Licha ya muda mrefu ulioko mbele, watetezi wa haki za wanawake wanakadiria kwamba mwaka wa mwanamke utaendelea zaidi ya mwaka 2018.